Community, mambo vipi? Kwa majina naitwa Weza, kwa wale ambao hamnifahamu. Kwa wale mnaonifahamu, si vibaya nikajiintroduce tena. Mimi ni content creator, pia ni influencer na ni storyteller pia. Na leo nina take over WhatsApp channel ya Yas Tanzania kukupa madini au unyama wa hapa na pale, jinsi kuwa content creator mzuri, jinsi gani unaweza ukawa real mtandaoni, jinsi gani ukafanya content zako zikawa unique. As we know, sasa hivi watu wengi wanajiita ma content creator. Sasa unajitofautishaje na wengine na ukatufanya sisi tutamani kuendelea kukuangalia au kukusikiliza au kufuatilia kazi zako? So stick with me and mpaka mwisho tutajifunza vitu vingi. I need you guys to be very engaging. Dondosha emoji ya kufurahia, ya kuwa excited so that we can continue. Tupo kwenye dunia ambayo kila mtu anajiita content creator. Sasa wewe unajitofautishaje na ma content creators wengine? Na tunaona watu wanaenda far na kufanya content ambazo zinawezekana zikaonekana kwamba hazipendezi, hazifurahishi jamii, kwa sababu wengi content creators wanapenda kufanya content ambazo zinawaongezea namba zaidi bila kujiangalia wao wenyewe. Kwanza leo naomba tuanze na kitu kimoja. Kwanza ni personal brand. Inabidi wewe kama content creator ujijue, ujifahamu kwamba wewe ni brand. Wewe ni brand ambayo inasimama, inajiuza kwa watu, watu wakikukumbuka wewe, wakikuangalia wewe, wanakumbuka content ambazo unazitengeneza. Kwa hiyo siku zote usitake watu wakakukumbuka kwa kile kitu ambacho wewe hukitaki. Kwa hivyo be keen, be careful na kuiweka brand yako iwe kwenye sehemu ambayo wewe unafurahia na wewe unatamani utambulike. Utawasikia watu wengine wanataja kwamba target audience au hata niche. Hawa ni wale watu ambao wanafurahia kile kitu ambacho wewe unakitengeneza kama content creator. Kama content creator lazima uwe na watu ambao wanafuatilia kazi zako. Sasa basi, hawa watu ndo tunawaita niche au tunawaita target audience. Kwa hivyo wewe kama content creator inabidi ujitambue mapema, iwe ni kazi ya mapema. Vile unavyoanza kuwa content creator, anza kujitambua mapema kwamba wewe watu wako wanapenda kusikiliza au kuona au kufuatilia kazi gani ambazo zinahusiana na kutengeneza maudhui au content creation. Ukishajua hapo, itakuwa rahisi sana kwako wewe kuongea na hawa watu. Lakini pia unaweza ukaongeza maonjo kwenye ile kazi ambayo unaifanya, kwa sababu tayari umeshajua kwamba hiki ndo kitu ambacho watu wangu wanaonitazama wanapenda kukiona au wanapenda kukisikiliza. Mara nyingi content creators unakuta wanafanya kila kitu, leo yuko kwenye lifestyle, leo yuko kwenye nini, lakini kuna wale ambao hivyo.